Emi amefika hapa.
Zimepatikana? Na daktari yako wewe ni mzuri.
Hivyo ndo mimi hufanya kazi.
Pole.
Pale popote alikuwa ameficha lazima zipatikane.
Mm.
Hebu simama hapa.
Hey. Daktari nani anapewa? Okay.
Wacha niangalie kwanza.
Hapana, asikae. Wacha asimame. Wacha asimame. Akae kwani ni vizuri ametutendea. Si wache akae, wasiwache asimame kwanza. Hata hiyo kiti inastahili iondolewe hapo.
Si amechoka sana.
Hapa.
Sawa, ziko sawa.
Kichwa ina
Mm.
Naona majina zako ziko sawa
na viatu. Ulienda bila viatu?
Mm.
na kila kitu kiko sawa.
Mm. Hebu confirm pia.
Mm.
Ni mimi niko naye?
Wacha
Hello, hello guys, welcome to JM Show. Yeah, hapo awali Emmy alikuwa ameendea documents na alikuwa amesema atakuja kutuma pesa ya Mama Felix, so tunamngojea tuone, na tuna ile matumaini ataleta tu hizo vitu zote za Mama Felix, so tunamngojea ndio tuone what next, eh? Daktari, unaweza sema nini?
Naam. Najua wanasemanga asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Mm. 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 Mm.
Sasa na yeye nimejaribu niwezavyo kadri ya uwezo wangu nikamweleza, amekataa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni adabu amefuata tu, adabu kidogo kutoka kwa mzee.
Mm.
Sijataka aumie sana, na niko na uhakika saa yako mbioni anarudi, analeta zile karatasi, na pia
Mm. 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 Mm.
akifika hapa atatuma zile pesa alikuwa amechukua zenye si zake.
Mm. Mm.
Najua si vyema mtu kuchukua kitu yenye hujatolea jasho, kitu ya mwenyewe.
Mm. Mm.
Kitu ya mwenyewe, mtu ameng'ang'ana mwenyewe, amesweat, amepata zile, ako mbioni sahii anakuja, na niko na uhakika Mama Felix utafurahi sana.
Mm. Mm. Mama Felix, eh?
Yeah.
ni kweli.
Unafeel aje saa hii?
Tunashukuru Mungu tu juu
Mm.
Na hiyo imekuwa tu kionjo,
document zangu zitarudi.
Mhm.
hiyo punishment nimempea imekuwa tu kionjo.
Mm.
Mi kazi yangu nikifanya, kuna watu hukuwa na viburi sana kuliko wale yule mama venye amekuwa na kiburi alikuwa anaonyesha.
Mm.
So mara mingi unakutanga hao ni maadhibu vibaya sana.
Mm.
Yeah.
So Baba Felix, kwa yale yenye yaliendelea tukingojea Emily alete hizo vitu zenye ameendea, unaweza sema nini?
Hiyo kujikuna inaweza rudi tena.
Lazima ataleta zile vile, lazima tuhakikishe tu ameleta zile makaratasi na tuhakikishe ametuma zile pesa, ndo ataacha kujikuna.
Mm. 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 So akimaliza akishafanya kila kitu ndio atarudi sawa.
Atarudi sawa na hakuna kitu itamfanyikia tena.
Mm.
Najua ile inakuanga tu ni onyesho kwamba
Mm.
ukikataa kuleta ama ukigairi amri, inamaanisha hiyo kitu inaweza kusukumia hadi muda wa wiki moja.
Mm. Mm.
Na kama ni kujikuna, si unaweza kuwa umetokana ngozi na ni kitu mbaya sana.
Mm.
Naam.
So ile ni adhabu tu kidogo kidogo hapa na pale. So amesema.
Na hawezi kuniambukisha mimi.
Haiwezi kuambukiza unless mimi mwenyewe nitakuwa nimefanya hivyo kutoka kwangu. Yeah. Na alafu we mzee, si nilikueleza we lazima kuna kitu ambacho ulifanyiwa na ule mama, ndio maana kwa kila kitu ulikuwa unafanya lazima angehusika, na alafu ni yeye alikuwa na control. Sasa tukimaliza hiki kikao itabidi umenitafuta, tumeongea, nitajua venye nitakusaidia. Na pia mimi nitakusaidia tu, usiwe na shaka.
Ni sawa daktari. Ile muhimu.
Nina uhakika hata mwenyewe venye umejionea ile vitu amesikia alikufanyia, umeshtuka sana, hujaamini. Na alafu yale mawazo ulifikiria ndo ukadanganywa na ule mama kwamba ukamweleze kijana wako amtongoze mamake ni mbaya sana. Hiyo kitu inafaa umrudie Mwenyezi Mungu uombe msamaha. Yeah.
Nakubali daktari, lakini ile muhimu ni kwa na ombi langu ni huyu turudiane, kwa sababu sasa unaona hizo vitu zitarudi kwake na ni zetu na yeye.
Tumesema mrudi na nani?
Ni wewe ndio daktari atusaidie turudiane, kwa sababu hizo sasa unaona ni zetu, zilikuwa zetu mwanzoni.
Umesema na nani? Mimi ama tufanye? Hapana. Mimi siwezi.
Mm.
Sasa huu ni
Daktari, mimi siwezi taka kukaa na mtu kama huyu. Mtu ambaye anapanga jama akukon na pesa mimi nilikuwa namtumia ajisaidie.
Mimi niliitwa tu hapa Kwa ajili yako.
Mimi hapana.
Mm.
Na niliambiwa umedhulumiwa na pia umenieleza kwamba kuna venye wenyewe walipanga njama zao nini nini wakaanza kukudhulumu.
Mm.
So
Ah, na ni kama ndio huyo anakuja. Acha.
mimi lazima nikusaidie tu wewe, mimi sijakuja hapa kuwakutanisha.
Mm.
Na
Wow, Amy amefika hapa.
Okay, zimepatikana.
Hey.
Na daktari yake wewe ni mzuri.
hivyo ndo mimi hufanya kazi.
Pole.
Pale popote alikuwa ameficha lazima zipatikane.
Mm.
Hebu simama hapa.
Hey. Daktari nani anapewa?
Wacha niangalie kwanza.
Hapana, asikae. Wacha asimame. Wacha asimame. Akae kwani ni vizuri ametutendea. Si wache akae, wasiwache asimame kwanza. Hata hiyo kitu inastahili iondolewe hapo.
Si amechoka sana.
Hapana, wacha asimame kwanza. Wacha hii kitu tuiondoe hapo.
Na amechoka.
Wacha ikae hapa. Ni mimi nitasema wakati yenye atakaa. Nitasema wakati yenye atakaa.
Pole, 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 pole. Ama ukalia hapa.
Hapana, wacha asimame. Wacha kwanza tuconfirm hizi documents.
Si zilikuwa mbili.
Okay, daktari confirm documents.
Ziko sawa, ziko sawa.
Iko nani?
Mm.
Naona majina zako ziko sawa
Na viatu. Ulienda bila viatu?
Mm.
na kila kitu kiko sawa.
Mm.
Mwekee hiyo mapesa zao.
Hebu confirm pia.
Ni mimi niko naye?
Hebu wacha niangalie kama ni fake ama ni gani ama ni photocopy.
Mm. Confirm, confirm.
Nimwekee pesa yake.
Pesa imetumwa hapa.
Mm.
Hebu confirm.
Acha confirm.
Na aka kwani kamezeeka aje? Kwani ulikuwa umeweka eka wapi? Kuna kingine hapa ndani kamzee.
Si ni documents zako ulikuwa unataka. Na si nimekuletea.
Iko sawa juu nimeipata.
Si nimekuletea.
Iko sawa juu nimepata. Nimeconfirm. Iko sawa.
Mm.
Na pesa?
Thank you.
Nimwekee.
Sasa nikuulize una feel aje sasa hivi venye umekimbia?
Hebu transfer the money.
Mi nataka tu ni achukue mali yake.
Achukue mali yake. Hutaki story tena.
Sitaki, sitaki, wacha nimwekee.
Eh? Mm. Sasa umeona venye daktari anafanya kazi.
Na iwe funzo kwa wengine wanaofanya kama wewe.
Eh?
Iwe funzo kwa na wengine wanaofanya kama wewe.
Mm. Hey, so
Weka akaunti yako.
acha tuangalie hapa. Hebu weka, angalia uweke account.
Weka account namba yako vizuri sana. Usikuwe na haraka. Hatuna haraka mama. Weka tu account namba yako vizuri. Uweke vizuri moja baada ya nyingine alafu mpe.
Kuna
Si amount mwenyewe anajua pesa yenye ulimtumia.
Anajua pesa yenye iko, ataweka.
Yeah.
Na akiweka nitaona kama ameweka yote.
Saa mpe simu.
nini?
Sawa.
Mpe simu.
Iko sawa.
Hebu acha tuone.
Kwenda uchukue na uanze kujikuna kuna.
Acha tuone amount. Hebu weka amount.
Hiyo ilikuwa yetu na yeye.
Wacha kunichungulia hapo.
Amepeana, ametuma yote. Hakubakisha kitu kwa akaunti yetu.
Kuna pesa zenye
Hebu leta.
Hakuna kitu nastahili kubakisha hapo.
Ukimaliza unipe ni confirm.
Hakuna kitu anastahili kubakisha. Yake zote.
Si zetu, ni zetu na wewe.
Wewe.
Tulitafuta na wewe.
Uko na bibi yako hapo.
Umebakisha ngapi wewe? Mbona umetuma kila kitu?
Hakuna, sitaki. Si uchukue ujikune hata wewe. Mi sitaki.
Mhm. Ah, naona hapa confirm kama ni
Na bado haijafika.
Asiwe mjanja, hakuna kitu amekutumia.
Bado hakuna kitu imeingia hapa.
Lazima tutahakikisha amekutumia pesa yako sasa.
Ngojea message.
Usiharakishe. Ni pesa nyingi tahang. Najua simu yako haijazoea pesa kama hizo.
Hebu leta kama nimekosea pin.
Hebu angalia message yako kama imerudi.
yake si ndio ina umeona hapa inaitwa Kate.
Kwangu bado.
Kate, ndio hiyo.
Hata hapa
Ni
Gai.
imefika.
Ndio hiyo
imefika?
Iko sawa.
imefika.
Imefika.
Oh, saa yuko sawa.
Iko sawa. Thank you daktari yake. Asanti. Nimeshukuru.
Nimefurahi sana.
Ah, nimefurahi.
Si umeona unaona kazi ya daktari venye ni safi.
Hey, hey. Daktari. Hey, thank you. Ati these ones are my documents.
Akaunti
Hey. Hata najua sasa Felix hata sasa hata atafurahi na atapona.
imebaki pesa ngapi?
Aki tu nataka sasa chenye kimebaki unisaidie tu Felix tuconcile na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Aitikie mimi na mamake na mimi nimtikie. Hebu ondoka hapa. Huyu anakuja kufanya nini hapa? Go to your wife. Hebu enda kwa mke wako huko.
Mimi uko na furaha sana.
Enda kwa mke
Si
So
wako huko. Mimi nashukuru
amekutumia kila kitu, vitu zetu.
kidogo kidogo,
daktari, daktari amenifanyia vizuri. Si venye mlikuwa mnajigamba hapa.
Naam.
Mmeitikia kuna?
acha tusikie daktari. Mhm.
Mi hufurahi sana nikisaidia watu na
Thank you so much.
Mm.
mimi nikiona mtu mwenye ambaye nimesaidia amesaidika,
Thank you.
Mm.
hiyo ndio furaha yangu.
Mm.
Sasa hiyo habari ya Felix,
Niko free.
Hebu enda huko.
nitajua venye nitawaunganisha
Niko free sasa.
Chukua mzee wako na kiti yako.
angalau murudiane kama mama mzazi na mtoto.
Hata huyu mzee simtaki. Nataka uende kwa bibi yako.
Najua saa hii hawezi taka kuongelesha vizuri, bado hajatulia,
Mm.
Yeah.
lakini mimi nitajua venye nitafanya angalau murudiane kimahusiano kama mama mzazi na mtoto.
Yeah.
Mm.
Sawa.
Najua kama ule wakati wa hapo nyuma mlikuwa na mahusiano ya mapenzi, yani we na yeye mlikuwa wapenzi,
Yeah.
Mm.
lakini sasa kuna venye nitakusaidia murudi ule uhusiano wa kitambo kama
Mm.
Sawa, nitafurahi daktari.
mama mzazi na
Mm.
Alafu huyu mzee nimesema asijipendekeze saa hii kujifanya tena nataka kurudia.
Hata simtaki.
Kwa sababu
Hata simtaki. Hebu mzee enda huko. Hebu mzee enda kwa bibi yako.
kama ni maridhiano kutafute baadaye. Na hiyo wenyewe mtaongea kifamilia, na najua hamwezi kosa suluhisho. Na alafu huyu mama alikuwa na vitu mingi sana za yenye alikuwa anataka kufanyia hiyo familia.
Huyu
Hebu chukua mavitu zako.
Daktari, si nimerudisha pesa.
Hata sijui umeniachia za nini.
Si nimerudisha pesa.
Chukua vitu zako huko.
Daktari, si nimerudisha pesa, ni nini tena unaniuliza?
Chukua.
Na ni vizuri hiyo ukweli ilikuja
Chukua mavitu zako huko.
Sasa wachana mimi.
ikafichuka mapema.
Wachana mimi sasa.
Kama hiyo time huyu mama alikutana na kijana yake pale airport na alafu huyu akatokelezea. Bure kama ingekuwa imejulikana sahi, kama angekutana hivyo hivyo akasikia ni yeah.
Hatungekuwa tunajua.
So huyu ndo alikuwa master planner, na alafu baada alikuwa na maana nini vitu zingine mahali ya mipango zingine fiche mahali.
Ati.
So kama haingejulikana mapema, I'm very sure hiyo familia angeiacha bila kitu chochote. Alikuwa na mipango mbaya sana. Unamuona TV sahii anajifanya amehumble. Ni venye tu yani hii ukweli hii ni kitu imejulikana mapema sana, ni muhimu sana pia.
Wow. So, daktari umefanya kazi safi sana.
Hii asante daktari.
Acha nisikie kutoka kwa Emily. Emily, unaweza rudia kitu kama hii kweli?
Hebu enda kwa bibi yako.
Hapana.
Eh?
Tumerudishiwa vitu sasa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Sawa, yuko sawa kabisa.
Nimerudisha pesa, nini tena na unaniuliza? Nimewarudishia pesa yao.
Hebu chukua bwana yako mkae na yeye hapo.
Hata simtaki.
Chukua bwana yako
Simtaki. Enda kwenye pesa iko.
Sasa mimi ni wa nani?
Enda kwenye pesa iko.
Wako.
Unaona sababu nakwambia,
Eh?
Kidogo kidogo.
unaona sababu nakwambia huyu mama alikuwa na mipango mingi sana kwa hiyo familia. Unaona sasa baada ya kurudisha kila kitu cha huyu mama, sasa anasema mtaki huyu mzee. So unaona
Ako na nini? Ako na nini sasa?
kuna kitu ilikuwa imempeleka kwa hiyo familia.
Ndio hata hatukupata hata mtoto na wewe.
Uko na nini? Uko na nini?
Ndio hata hatukupata mtoto.
Ai.
Huyu mama hata hakuwa tayari kumzalia.
Pata mtoto wa nini?
Huyu mama hata angekubali kumzalia.
Nani anazaa na mzai kama huyu?
Alikuwa anataka tu alee mtoto ambaye amepata mtoto
Kwani wewe ulikuwa kwa huyu mzee kwa nini?
Si mali.
hivyo plana.
Kitu alikuwa ameenda huko,
Na si ulikuwa umeniambia tutapata mapacha.
Huyu ni hivyo plana.
Kidogo kidogo.
We.
kitu alikuwa ameendea huko zilikuwa pesa, zile pesa zako.
Sana mimi. Fuata bibi yako.
Kidogo, acha tusikie daktari.
Ndo maana unaona aliposikia mama Felix alienda USA, ndo akaambia mzee kuna hii plan na hivi na hivi, unaona aje? Sasa ndo huyu mzee akaona, akachanganywa akili kidogo, ndo maana alikuwa anakubali kila kitu. Ndo maana hata ile plan ya kusema ati Felix alikufa, si ulituma pesa za mchango za kushughuli za mazishi, wakakula hizo pesa, na alafu bado zile pesa za kupanga harusi ndo zile amerudisha, si ndio?
Nilituma za mazishi. Hivyo plana. Huyu
Na alafu ile nini ile zile madocuments zile manyumba zenye ulikuwa ume nini kwa Felix wakamshawishi akarudisha kwa mzee.
nimetransfer.
Mzee naye amekaliwa kama bongolala, akatransfer akapeleka kwa bibi.
Oh.
Sasa huyu alikuwa ametumwa tu, yani kuna kitu kilikuwa amemtuma tu kwa hiyo familia kuja kuwamaliza. Na ni vizuri sana hiyo kitu imejulikana mapema.
Daktari, niulize.
Yeah. No.
Huyu pia alinipeleka kwa daktari ndio anipangaize.
Hapana. Kuna kitu tu alikufanyia, labda kukuwekea kitu kwa chakula ili umsikize yeye sana. Yeah.
Lazima alitoa kwa daktari hata yeye. Kwa sababu hawezi kujikorogea yeye mwenyewe.
Unajua sasa ule daktari hana nguvu kuniliko kama ni daktari. Yeah.
Oh. So at least Mama Felix amepata pesa na documents za manyumba.
Documents. Nimeshukuru. Aki nimeshukuru.
Leo utalala ukiwa na furaha, alafu
Kweli.
Sasa huyu anafanya
Mimi
ukiondoka hapa
nini hapa?
nimeshukuru.
Sisi ende, enda.
Wacha kunigusa wewe.
We enda.
We.
We enda.
Utakosana wewe saa hii.
So saa
We simama, unafanya
Sasa huyu anasimama
hii
nini hapa?
mbele yangu ako na nini? Nini uko nayo?
Unafanya nini kwa hii mkutano yetu ya familia?
Familia gani?
Hii yetu.
Sasa ndio imekuwa familia.
We simama uende.
Enda kwa bibi yako.
We enda. Wachana na huyu.
Mi kwa kwenda siwezi kosa.
Wewe unakuja kufanya nini?
Siwezi kosa kwa kwenda.
Kumbe hata yeye alienda kwa daktari
Mi siwezi
Wewe.
kunikoroga.
kosa kwa kwenda.
We fanya hivi, enda.
Nitaenda.
Enda.
Hii ni familia, hii ni mambo ya familia.
Sasa huyu anakuja kufanya nini hapa? Ebu
Mama Felix, Mama Felix. Mama Felix.
Hiyo mambo wacha kwanza tuongee na daktari tumalize.
Msianze vurugu hapa.
Msilete nini hapo.
Ebu ondoka, niondokee basi.
Tusikize kwanza daktari.
Akikuja hapa basi asiongee mambo yangu na yeye kurudiana.
Sikiza daktari, sikiza daktari.
Mm.
Si ni wewe ulikuwa unasema mnapendana na huyu?
Aongee mambo ingine. Enda wapendane.
Sasa mbona unajifanya baada ya kurudisha kila kitu kwa mama Felix, mbona unajifanya unamrudia mama Felix? Ni wewe ulikuwa unasema ati haumtaki tena. Wewe ulikuwa unasema uko na mpenzi hapa.
Mimi nilikuwa napenda pesa zake.
Enda mrudiane.
Na mimi nimegundua sasa, nimefunguka macho.
Mm. Mm.
Kumbe hata yeye ndiye mbaya zaidi, ananikorogea, ananikula kama njugu karanga kwa
Mm.
Kwani wewe ni mtoto?
mfuko.
Wewe ni mtoto? Wewe ni mtoto wa kukorogewa?
Huyu ndio amezidiwa huyu, wachana na huyu. Hii ni familia, hebu tuondokee tafadhali.
Wachana mimi. Nimewapea pesa zenyu, nimewapea
Mm.
Enda sasa, enda.
mali yenyu.
So, na ulimkorogea nini hii yenye mpaka hata ni kama hata haoni kitu yoyote?
Mwachana mimi. Hiyo ni siri yangu.
Ni siri yako.
Eh.
Mhm.
Sasa we mama, kitu nafanya wewe ukiondoka hapa, wachana na familia ya mzee ikae, wewe urudi pale
Mm.
Hii ni ya family.
ulikuwa.
Lakini hata mzee
Unaona, unakumbuka ile sehemu ulitokea, urudi pale pale, wachana na familia ya mzee.
By the way, exactly.
Alafu mzee tukitoka hapa tukimaliza, unitafute, nataka kusaidia angalau nikurudishe ulivyokuwa.
Yeah, tutakutafuta.
Alafu
na mi wacha nikwambie.
mama Felix nitakusaidia angalau mkuwe na mrudishe uhusiano na mtoto.
Lucian, mtoto. Yeah.
Ile mambo ya wewe kurudiana na baba Felix, hiyo itakuwa ni story yenu.
Hapana.
Mm.
Hiyo
So at least Mama Felix amesmile. In fact amekuwa akilia sana.
kweli I'm happy.
Yeah.
Yeah, na nashukuru sana daktari. Daktari umefanya kazi safi sana. So anytime yenye kama unahitaji usaidizi wowote you can link up. Kuna hiyo namba yenye iko hapo, unaweza tutafuta at least ndio at least tukusaidie pia kama uko na shida kama ya Mama Felix. So asante sana daktari.